Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. Still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. Oh, still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh, yeah, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby.
Kwa majina mi naitwa Julius Maina na nimetoka Nairobi. John ule amefanya tukuje huku ni pasta wa kanisa langu Jehovah Shammah Miracle Center. Yeye ndio ametuambia amepata msichana pande hii ya Makueni, na ndio tumefika hapa at least tuanze sherehe ya kujiandaa tupewe msichana ndio pasta wetu apate bibi. Tumeshukuru Mungu kwa safari hiyo yote tumekuja kutoka Nairobi hadi hapa, tumeona mkono wa Bwana. Lakini tumekuta tumegojewa na tumeshukuru Mungu kwa kukuta boma ambaye imejitayarisha kupokea wageni. Tuko wageni wengi kutoka Nairobi, wengi wao wako katika huku shughuli mbalimbali, ndio at least tuone pasta wetu amepata mke kutoka leo, na ndio akituhubiria awe anapata mtu ya kumsaidia. Ningesema tu Mungu abariki hii ndoa, awabariki maishani yao yote, na awabariki kwanza na watoto wengi, ndio at least tuone mazao ya harusi yao. Mungu tu awabariki na waishi maisha mingi.
Thank you very much. Thank you very much.
Kwa majina mi naitwa Joseph Ndung'u Munyogo. Mimi ni chairman ya kanisa ya Jehovah Shammah Miracle Center. Hapa tumekuja Ukambani, Makueni County, Mumbuni area. Tumekuja kuleta pastor wetu ambaye tunapenda, naitwa Pastor John. Mahali alipata mke na tumekuja kumleta vya kuja kuleta mahali. Mimi kama mzee ningependa kumweleza ajikakamue, akipata mke tutakuwa na furaha mingi sana, sababu hata msaidizi katika nyumba yake amepata rafiki ile wataendeleza maisha na yeye. Kama mzee ningependa kumwadvise mke ni rafiki, sababu hamwendi enda safari bila kuwa marafiki, sababu rafiki ya ndoa ni safari mrefu, lakini Mungu akimsaidia kila jambo itakuwa ni sawasawa. Naomba Mwenyezi Mungu akawasaidie, akawaongoze katika kila hali, na wawe watu wa kusikizana na upendo mwingi. Na kutoka hapo wakiwa na upendo watajenga boma ile imejaa furaha tele, hata watoto wao watajaa furaha. Mahali wazazi wako na furaha, watoto wako na furaha, na itakuwa ni generation imepata msingi wa familia mzuri. Na mimi sina mengi, hao machache, naomba Mwenyezi Mungu akawabariki na akawatendea mema. Thank you.
Kwa majina naitwa Pastor Jeff, nimetoka Nairobi, nashiriki na kanisa ambalo linaitwa Jehovah Shammah Miracle Center. Tulikuwa chini ya Bishop Emma, lakini sasa tuko chini ya Senior Pastor Betty. Tumekuja pande hii kuleta pastor mwenzangu ambaye anaitwa ni Pastor John. Alitujulisha na akatuambia kwamba ako na occasion pande hii, na kama mchungaji mwenzangu nikaonelea ni vyema tuweze kumleta, maanake hata Biblia inasema ya kwamba kisu huwa inatolewa na ile nyingine.
Mwangaza wa jua kwa wabaya na wazuri, ubagui Baba.
So nikaonelea ni vyema nikuje nimlete tuweze kusaidiana na yeye pande hii. Pastor John tumejuana naye kwa muda, ni mtu ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu, ni mtu ambaye ako na bidii na kazi ya Mungu, sio wale watu wa kusukumiwa ama kulazimishwa, wanaifanyaga willingly. Na maandiko yenyewe inasema kubarikiwa ni yote ambaye hujitolea katika kazi ya Bwana, maana naye Mwenyezi Mungu ananyoosha mkono wake kwa njia moja ama nyingine. So tuko mahali hapa, tumejiandaa, tuko tayari. Maana najua kwamba tumeongozwa, sisi tunaongozagwa na Roho. Tumeweka Mungu mbele katika kila hali na katika kila jambo, na kila kitu kitakuwa mzuri, and everything will flow according to the will of the Lord. So it is a nice occasion. So far so good. The journey was good and we are well prepared for anything. We leave everything to the able hands of the Lord, and to God be the glory. Asanteni.
My name is David Munga, and I'm here with my beautiful wife, sweetheart, the love of my life, the mother of my kids. She's called Lillian Odhiambo. We are here as a couple to support and to be with John and her beautiful choice. We've known John as a family for quite some time. He's a determined man, God-fearing. The family is blessed. They're young enough. So we are here basically to help them rejoice because this is their day. This is a day that every man likes and would want to cherish. So my being here with my wife here is to support John and to make him happy during his event. Thank you, John, God will bless you. God will bless your beautiful wife, and God will bless everybody. May you be blessed.
Okay, to add on top, I'm Lilian Aluoch Odhiambo. This family, I've known them for so, so long. We've been friends, we've done a lot together. And I think I can say to this family, I love you so much, and God bless you in your life and in everything you plan to do.
And we are together.
And we are together. Be blessed.
What do you want to wish this family now in this big day?
I wish them a happy life. I wish them a strong life, and God bless them so much.
I also wish them a very successful life, prosperous, and may you be with God forever.
Kwa majina naitwa Miriam Wavinya kutoka Makueni, and this is the place. Nimetoka huku, ninafurahia siku ya leo. As in, itakuwa nimekuwa officially married. I thank God for this far. I don't take it for granted. Thank you.
Naitwa Pastor John. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo Mungu aliweka na akapanga. Tumekuwa katika maisha ambapo nimefurahia sana. Amenishikilia kwa njia mingi. Ndani ya ndoa amenipa furaha. Ndipo nikaamua sasa niweze kufanya kile inahitajika. Ambapo siku ya leo naamini ya kwamba upendo wangu kwako itaongezeka zaidi na sisi tutaenda mbali zaidi. Tukiwa ndani ya Mungu, wacha rehema ya Mungu itufunike, wacha upendo wa Mungu utufikishe mbali, wacha damu ya Yesu Kristo ituzingire na tuweze kutembea moja kwa moja hadi mwisho.
Amen.
Asanteni sana.
Mikononi mwako, maana tumeingia jikoni tukatengeneza chakula, hatukuchomeka. Baba, umetulinda. Nasema ni asante. Sasa watu wako wakienda kula, Baba ibariki, iwe imebarikiwa na wewe na iwe msaada ndani ya tumbo yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu baba.
Baby for you, ninaukimbia ujana mama.
Nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Na kwenye madhabahu unavong'aa, unavopendeza kwenye lorinda. Oh baby, I knew you were the one for me. Oh baby, you are the one for me.
I can tell the way you smile, the way you laugh, the way you talk, the way you walk. Baby, you're the one for me. I swear you're the one for me.
For you, ninabadili mienendo yangu mama.
Baby, for you, ninaukimbia ujana wangu, yeah. Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan.
Yeah.
Otile Brown na Sanaipei, yeah. Oh yeah.
Pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan.
Yeah.
Otile Brown na Sanaipei, yeah. Oh yeah.
Haya, naletea bwana harusi, naletea bwana harusi. Naomba tusimame sote, tusimame sote. Naomba tusimame, naomba tusimame wote. Hii inaitwa ya Western kweli kweli. Twende hivi, namna hii. Twende, twende. Makofi, makofi ya bwana harusi, makofi, makofi, makofi.
Nyagutisha weri gi muolo mama. Nyagukumu weri gi muolo mama. Nyagababa manyaka weri gi muolo basana. Nyakach kabodo aweri gi muolo mama. Awena lera mana chako gonge mama.
Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi?
Makofi, makofi jamani, makofi. Makofi. Makofi jamani, makofi. Haya, DJ, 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 DJ. Yes, wapi makofi sasa? Makofi mazuri jamani. Hapo vipi? Hapo vipi? Yes, nasema hivi. Nasema hivi. Kiatu ya bwana harusi si ya pesa mingi, 4,000 tu. 4,000 kiatu mzuri ile ambayo ataenda naye Homa Bay. At least aonekane ametoka na mkamba ya kutoka Makueni. Ala.
Habari zenu. Bwana harusi hawezi valishwa viatu kama hata hajajua kama atatoka huku na msichana. Si ni kweli? Kwa hivyo aendelee kusimama hivyo mpaka tujue kama msichana atapatikana. Hiyo shughuli ya bwana harusi kununuliwa viatu nimeisimamisha na 200. Mpaka msichana akuje.
Na tuleta hiyo kibeti nikushikie. Unataka kiatu ama bibi harusi? Bibi harusi. Wewe umeolewa. Unataka harusi ama unataka kiatu ama unataka mubibi?
Zote.
Zote. Basi, nani atafungua hiyo ukurasa na zaidi ya shilingi 200? Tunataka mtu afungue hapa na shilingi 100. My friend, unataka kiatu ama unataka mke?
Mke ataninunulia kiatu. Yes.
Hebu sema na nguvu.
Mke ataninunulia kiatu.
Mke atanunua kiatu. So tufanye aje?
Nipate mke kwanza.
Haya, nataka tufunguliwe ukurasa huo kwanza. Unatakaje?
Amesema mke amnunulie kiatu.
Yes.
Nimekuja aone.
Amekuja aone. Kwa niaba ya nani?
Ya mke.
Good. Tumefunguliwa ukurasa huo tayari. Bas, huyu alikuja kufunga, sasa imefunguliwa. Nataka ndugu anunuliwe kiatu. Na hau ndiragoagoa, hapo sitoki. Yes, tunaendelea vizuri. Haya, tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi.
DJ, makofi. Haya. Tupige makofi mazuri jamaneni. Oya, makofi mazuri tena. Makofi tena. Msiende. Wewe msiende. Wewe msiende. Wapi dada ya bibi ya harusi? Namtaka hapa. Hapa.
Nataka kitu inaitwa kasolo. Nataka kasolo. Ikibamba sana wapi nduru? Wewe! Wewe, makofi. Makofi. Ngoja. Makofi ya bibi harusi jamaneni. Basi.
Tuonyesheni bwana harusi atakaa wapi. Bibi harusi tumemnunulia kiti ndio hiyo.
Tunataka bwana harusi apate kiti.
Hata kwanza hana kiatu.
Ya kiatu hata imejaa. Nataka bwana harusi anunuliwe kiti ili akae hapa. Baada ya hapo I will show you what next.
Tunampatia bure. Naomba bwana harusi kwanza akuje akae chini kwa mchango yetu.
Yes. Haya, twende, twende.
Utakunywa nini? Harakisha. Hapa hapa. Na venye anaharibu time pia pesa zinaongezeka. Hapa.
Hapo sasa, twende kazi.
Namna gani?
Namna hiyo.
Akae chini hapa. Bwana harusi bwana wewe.
Hatakuja mpaka kiti mpaka kiti ikue.
Mpaka kiti ikue. Ngoja, mpaka kiti ikue.
Mwenye anataka, mwenye anapinga hiyo, pesa zianze kuanguka hapa.
Bwana harusi akuje ama asikuje? Mnataka akuje? Anakuja na nini? Anakuja na nini?
Na kiti yake.
Basi hiyo kiti ndio tunataka tumtafutie hapa.
Kwanza hana kiatu.
Masaa ya kiatu itafika.
Hiyo 1000 hiyo yenye amesema.
Yes. Huyo amedanganya, ameongea mambo ya 1000. 1000 haijafika. Tujaza hiyo 1000 kwanza.
1000 naiona hata mimi mwenyewe hapa.
Hakuna.
Hapo.
Hakuna. Hakuna 1000.
Wacha uone.
Uko na ngapi mama?
Tulia.
Hai.
Tulia.
Basi tuko na 150.
Ndio hiyo.
150.
Ndio hiyo.
150.
Hakuja.
Bado.
Bwana unaambiwa kae chini.
Sasa tuko na
Bwana harusi akae chini tafadhali.
250, 250.
Boss, wewe ulitoa na ukaongea.
Hapana.
Bwana harusi akae chini hapa tafadhali.
Umesema 1000. Fikisha 1000 hapa.
Bwana harusi ikiendelea hivyo ataenda. Ikiendelea hivyo bwana harusi atashika njia aende.
Basi tuko 300.
Aende ama akuje sasa?
300.
Ratiba imebadilika. Bwana harusi akuje ama aende?
Asikuje.
Mimi naomba bwana harusi tafadhali, venye nilisema akuje akae tu chini hapo. Tunajua vizuri hana kiatu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali akuje akae chini tu hapo. Mchanga.
Tunafanya kazi nzuri.
Afanya nini?
Asimame kwanza. Simama bwana.
Ngoja.
Lazima utii. Tafadhali tuelewaneni. Bwana boss.
Unataka afanye nini?
Nataka tuelewane.
Unataka afanye nini?
Upande huu ukisema afanye kitu, upande ule unasema unapinga. Na kupinga si kwa mdomo peke yake.
Ngoja kidogo. Sawa, kupinga ni kwa maneno.
Ndio hiyo.
Unataka bwana harusi afanye nini?
Ameambiwa asimame. Sijaona akisimama.
Na mimi sijaona kitu ya kumsimamisha.
Ni huyu mwanadada ametoka hapa amesema
Haya, sijamuona asimamishwe. Mimi sijakataa asimame.
asimame. Acha uone bwana.
Anasimama na nini? Anasimama na nini?
Asimame. Bwana simama sasa. Takutoa kwa nini?
Mimi kama msimamizi nimesema asimami.
Si kwa mdomo, vitendo.
Basi amekaishwa chini. Amekaa chini. Haya, nani anataka asimame?
Nani anapinga?
Nani anasema asimame? Ama nani anapinga kusimama kukaa kwake? Nani anapinga?
Tulia, tulia uone pande zile, tulia bwana.
Nataka kuona.
Acha uone wanaume.
Nataka kulola, nataka kulola.
Tuchukue hivyo.
Hai bado, bado haijafika.
Bwana simama.
Bado ona. Sisi watu ya Otas hapana bahatisha. Hii ni robe. Hii mia.
Hapana, hapana.
Mia. Hujatuonesha.
Jamaa, jamaa simame, jamaa simame.
Yes.
Tafadhali jamaa takutoa faini wewe.
Haya. Tuko draw, tuko draw, tuko draw, tuko draw. Tuko draw, tuko draw. Basi, tuko draw. Ndio inaanza.
Wewe kwanza makosa namba 1.
Ndio inaanza. Namba 2.
Kwanza hawa jamaa naona wasimama hapa, hawana kitu kama hii. Wenye wanauza maua mko wapi?
Amekuja kufanya nini?
Asimame, ndio hiyo.
Haya, haya.
Jamaa atabidi na wewe utatii. Tafadhali utatii.
Haya, amesimama. Kaa vizuri kwa kiti comfortable.
Ndio hiyo tunataka mtafute kiti ya bwana yenu.
Kiti iko hapa. Kiti iko hapa.
Jameni.
Kiti iko hapa.
Andoma ya asidi.
Meba. Kibela keba. We, tuenda indo, tuenda kibela. Tuenda kibela. Nataka kwaya. Sikukuje tu hivyo. Kiti 200, 500, 1000.
We. Mwiuke ukile nyonthe tuwe mwana waki kibila kimunenga.
Kibela, kibela.
Kimunenga kibeti na tisho katu munenge mpaka kikila.
Kibela.
Ondo de male ya.
Yes.
Ma de le ilwe. Ukile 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 tafadhali ukile. Mundu okela na chuluwe kibila.
Tumwe kibela.
Tule kondo
Mituke, mituke, mituke.
Tafadhali tafadhali tafadhali.
DJ wimbo.
Kiti.
Twende, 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 twende.
Inategemea mmetumana viatu ya pesa ngapi?
Yes.
Labda mmetumana kama hizi tena amevaa.
Hapa hatuwezi tumana akala.
Oh.
Hapana.
Haya, zikuje basi.
We, Nyagodhie, si tulikutuma supermarket. Uko wapi? We, hatuna credit ya kumnunulia, ya kumpigia simu. Si mtu anisaidie 50 bob. Tupige simu saa hii. 50 bob. We, mtu anisaidie 50 bob.
Haraka.
Angalia na huku. Chukua hii kiti lete hapa. Basi. Basi. Naomba kila mtu achukue viatu za mume na mke wake. Nataka mtu achukue viatu ya mke wake, ya mke wake, ya mke wake. Yes, moja moja. Basi kila mtu kwa kiti yake. Kila mtu kwa kiti yake. Kila mtu kwa kiti yake. Basi tumefika mahali ambapo ni pazuri sana. Mahali ambapo pamefanya nini?
Pazuri sana.
Tumefika mahali ambapo ni pa nini?
Pazuri sana.
Wewe umekula lunch?
Ni pazuri sana.
Pazuri sana. Nataka kila mtu afunge macho. Kila mtu afunge macho. Unaona hiyo viatu umeshika? Hiyo viatu umeshika. Utainua ile ambayo italingana na answer. Na nimesema watu wafunge macho. Wewe pasi funga macho. Yes. Uinue kiatu ile ambayo inalingana na jibu. Twende kazi. Nani wa kwanza anasemanga good night? Inua kiatu, kuna mtu ainui kiatu. Nasema ni nani wa kwanza anasemanga good night? Inua kiatu mzuri. Inua mzuri bila uoga. Basi. Sawa, weka chini. Ni nani wa kwanza anasemanga good morning?
Wacha tujue hii relationship kama iko na mchezo ama iko serious.
Ni nani wa kwanza anasemanga good morning? Hapo makofi mazuri jamani. Yeah! Ikibamba sana wapi nini?
Nuru.
Good. Asante, tuweke chini. Haya. Ni nani wa kwanza ku appreciate ama kusema thank you? Nani wa kwanza kusema thank you? Funga macho, funga macho wewe. Funga macho kabisa. Wewe, funga macho. Yes.
Naendelea kuona nani ako serious.
Ni nani wa kwanza kusema thank you? Haya. Weka chini. Tunaendelea vizuri. Tuko na maswali tano, tuko namba 2. Ni nani wa kwanza kusema we are late for church?
Hakuna mtu anaendanga kanisa? Oh, tumeona.
Nani wa kwanza kusema tumechelewa kwenda kanisa? Makofi kwao, tunaendelea vizuri.
Kama ina mwitu itwe thae serious.
Haya.
Kyo woko kile koko ya mbee.
Haya, niko na swali. Niko na swali. Ni nani mtoto anafanana sana? Ni nani mtoto anafanana sana? Mtoto anafanana na nani? Ni nani mtoto anafanana sana? Ehe, haya. Weka chini. Tunaendelea vizuri. Haya. Tunaendelea vizuri. Na kuna watu wafunge macho. Kuna watu wafunge macho.
Kwanza huyu jamaa afunge macho.
Ni nani alipata mwingine kwanza?
Hapo umeshinda. Nilikuwa naangalia ukose kuinua mkono.
Haya, tunaendelea vizuri eh? Haya. Ni nani anapenda kuona mahubiri kwa TV sana sana?
Ai.
Haya, ni nani anapenda cartoon kwa TV? Swali ya mwisho. Swali. Swali. Swali
mwisho.
Ni nani anasemanga tutumie wazazi sukari wa kwanza?
Wazazi wa gani kwanza?
Wote, wazazi ni wazazi, kushoto kulia.
Naelewa.
Nani anasema uinue, okay, uinue kiatu moja. Nasema hivi, ni nani anasemanga tununulie wazazi sukari kwanza? Thank you. Hiyo viatu ambayo umeshika, valisha mwenzako. Yes. Hiyo viatu umeshika, valisha mwenzako, na tunasemanga ladies first. Ladies first. Ladies first. Ladies first. Na tuache, wacha tuone. Wamesema ya kwamba ule
Kabla mvalishe, ningependa kuuliza bwana harusi swali.
Uliza.
Bibi yako anavaanga kiatu namba ngapi?
Ehe.
Usikuwe labda ulinunuliwa ukamletea na hatujui kwanza. Na hiyo ukikosea utatolewa faini bana.
Kiatu namba ngapi?
Namba ngapi?
Tuangalie.
Simama useme kiatu namba ngapi?
Namba 6.
Namba 9.
Hapa imeandikwa 37. 37 ndio sita. Ah, uko correct bwana.
Makofi kwake.
Endelea.
Haya, valisha yeye. Niko na swali pia. Niko na swali kwa mubibi. Niko na swali kwa mubibi.
Uliza.
Niko na swali kwa mubibi.
Na akishindwa tunamjibia.
Niko na swali kwa mubibi.
Uliza.
Kaa chini uvalishwe viatu. Niko na swali kwa mubibi.
Ungekuwa umeuliza?
Niko na swali kwa mubibi.
Uliza.
Nataka uvalishe viatu.
Na akishindwa tunajibu.
Tunajibu eh? Nataka kukuuliza swali Miriam. Mume wako anapenda chakula cha aina gani? Favorite food?
Kuku.
Sasa una kuku umelea?
Panazo.
Na wakati hakuna appetite ya kuku unampea nini?
Samaki.
Oh.
Inaonekana alikula samaki akachoka. Sasa ndio unaona hajakosea, anapenda kuku.
Anapenda kuku eh? That is very nice.
Hata nasikia alikula mingi huku leo.
Ehe.
Hata tutahesabu akienda tuone ni ngapi alikula.
Na mume wako anavaa kiatu namba ngapi? Hapo ngoja ngoja. Hey wewe. Typing error, typing error. Which is the favorite color of your husband's clothing?
Color blue.
Color blue. Sawa. Asante, simameni. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Basi, nataka mkae hapa, hapa hapa tu. Na viti vyenu hapa. Sasa nyinyi hamtaamka hapo. Haya, kwa dakika 20, dakika ngapi?
20.
Dakika 20 tutakuwa tumemaliza mambo yote, sawa? Tutakuwa mpaka tumesema, inasema ngoja na Kikamba in the grace. Wendi wa Yesu uke kwito tuthi kwake na kuya matune. Hiyo tutakuwa tumesema. Basi kwa nafasi hii nataka nipeane ikiwa ya introduction ili tuweze kujuana. Unajua tumefanya mambo yote na hatujuani. Kwa hivyo kwa upande ya kijana, naomba tupate mtu anaitwa Tobias afanye introduction kwa wazazi wa kijana ili tuendelee haraka haraka. Tobias ni nani? Haraka haraka.
Yes.
Yes.
Habari we. Habari we. Si useme ndio. Umekataa? Sawa basi.
Wewe unaanza kuleta ya utasa hapa.
Okay. Kwa mimi kwa jina naitwa Tobias Aroko. Unisikii? Oh. Mimi ni Tobias Aroko, ndugu wake Asman, eh? Mimi ndo ninamfuata kwa mara ngapi?
Ya sita.
Nani amekwambia nitakupiga fine? Okay. Sasa kuna watu wetu wenye tumetoka Homa Bay County, sio Migori, jinsi ambavyo anasema. Sisi ni watu wa Homa Bay County. Kwa hivyo mama ako na watu wake ambayo wamekaa huko juu. Ningependa kuwaonyesha mama wangu wa kwanza.
Wakuje hapa. Lete hao hapa ndio wa picha.
Ya, msamemi nataka kujuana pole pole. Wanaomba mkuje huku mbele.
Wasimame hapo nyuma yao, hapo nyuma yao.
Ya. Sasa ni venye tunaongea wako.
Watu wanaongea hapa. Watu utatoa fine wewe. Wewe. Kwaya.
Yes, hapa penye tuko kuna mama wetu ambaye ametuleta hapa, mwenye ametuzaa, ambaye ndio huyu. Huyu ndio mama ya huyu hapa ambaye mwenye tuko naye hapa chini. Umemwona? Umemwona kabisa? Yeah, anaitwa Doreen Aroko. Aroko ni baba wetu. Sawa? Yeah. Sasa huyu ni one of our people from Homa Bay. Ametuleta huku ili tujue, ajue kenye inafanyika huku.
Mambo ikuwe mzuri. Walter pia, eh? Anaitwa Walter pia. Huyu baba wetu tena. Yeah, George Akeo kutoka huko home kwetu kwa clan moja. Huyu Dominic Okoro pia clan moja. Yeah, huyu mamangu kabisa. Kwa hivyo yeye ndio babangu kwetu kwenye tumetolewa. Babangu ndio mkubwa, alafu bwanake ndio mdogo. Kwa hivyo wako babangu na wako wanne, wako watano. Huyu ndio sasa bwanake anafuata huyu. Sawa. Haya basi. Huyu venye unamuona ni sister yangu. Tunafanana? Sure.
Na kama ana mtu unapiga kengele.
Hapana. Hakuna fine hapa.
Si fine kengele.
Ameenda.
Oh.
Sawa basi. Huyu venye unamuona unasema nini?
Otas.
Oh. Ndio ule.
Inaonekana mmezoea kuchukua huku.
Sasa kama tujamaliza, wacha huyu amalize na maneno kidogo tu.
Habari zenu wenzangu, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa imani yenu.
Utatoa fine.
Tumesema ni asante. Kwa majina naitwa Jennifer. Mimi ndio mdogo kwa hizi nyumba zote. Mimi ndio mdogo. Asanteni sana.
Iko sawa mama, niko na penalty.
Uko na penalty?
Gani?
Umesema uko na penalty.
Hakuna. Hujapata jibu.
Uko na penalty ya kuchukua wasichana wawili pahali pamoja bila kutoa mahari na mna mchezo.
Unajua Machakos na Makueni tofauti sana.
Kwa hivyo tutawaangalia sana next time.
Oh, next time. Thank you, asante sana. Sasa penye tumebaki ni hapa mbele.
Harakisha.
Niharakisha, nitamaliza tu mzuri. Huyu anaitwa David Odhiambo kutoka nyumbani Homa Bay. My brother spokesman actually and the best man. Huyu ndio hapo.
Wapo. Kwa Otas.
Sasa hapo tumefika my brother. Tunafanana? Ama niko nje? Sawa. Hawa sasa mnawajua. Sitaongea mingi hapo wahusu. Walilala kama sijalala.
Tunaomba ya kwamba tujue majina yote ya bwana harusi. Tafadhali.
Ngoja kidogo amalize na huyu.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Michael Munga. Hawa wote ni wazazi na huyu ni bradhangu, huyu wa huku bradhangu pia, huyu ni brother. Wote sisi ni familia moja. Sasa ikifika wakati huu tumeona tujiwakilishe, tuendeshe hii sherehe pamoja na nyinyi. Asanteni. Ama kuna maneno mengine sijataja?
Bwana harusi ametaja mjataja majina yake yote kutoka juu mpaka chini.
Mwenye alikuwa ameanzisha shughuli naomba basi aendelee amalize. Ama
Pe mic ili to save time.
Sawa, tumesave time. Huyu anaitwa Asman Ongaro Aroko.
Ameng'ara Oroko.
Ameng'ara kwa jina. Ametaja hapa huyu.
Asman
Ongaro Aroko.
Eh?
Asman Ongaro Aroko.
Aroko.
Yes.
Hiyo ndio imeandikwa kwa kitambulisho.
Huyu ni Miriam. Hey. Iwe. Okay.
Hatujasema uintroduce Miriam tafadhali.
Oh.
Wewe una introduce watu wenu, sisi tuna introduce watu wetu.
Sawa, nimefika hapa, hata sijafika huku. Nimefika.
Wachana na Miriam tafadhali.
Asante.
Hata hatujui kama mnaenda na yeye ama anabaki.
Yes, wapi makofi hapo tafadhali? Makofi mazuri jamaneni. Hey, makofi ya bwana. Liworo no no ngai majami matango na mnyamnyoro.
Iworo nono nyaiwa.
Basi nataka tumkaribishe mtu anaitwa Joshua Mwaka Mpya. Joshua. Yes. Makofi kwa Joshua Mwaka Mpya.
Mimi naabudu katika kanisa ya ACK wa Homa Bay County. Nawashukuru sana na Mungu azidi kuwalinda. Tuzidi kujadiliana kila wakati. Msichana yangu naomba ajue awe mtu wa Mungu kabisa, chochote kitokea Atuone kwanza kabla ijavuka ng'ambo, si ndio? Tutasaidiana kwa hayo. Nimewashukuru na Mungu awalinde sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ni haleluya. Nilikuwa nikikunywa maji. Sisemi sikuwa na message ya siku ya leo, message niko nayo, na nilikuwa nikikunywa maji nikaona hawa watoto wetu walikuwa na theme katika hii chade. Sijui mara nyingi usikulange bila kuangalia chakula kiko aje, na usikunywe maji hata bila kuangalia maji ni ya kampani gani. Hebu angalia chupa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisome mstari ambao uko hapo, ni kama ulikuwa kwa roho. Genesis chapter, ni chapter, imeandikwa chapter gani? Chapter 2 verse 18. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliona si vyema mwanamume akae peke yake. Na inasema nini hapo mbele? Nitamfanyia nini? Msaidizi anayefanana naye. Haleluya. Bwana Mungu alipoumba mwanadamu, akaumba Adam, aliumba wanyama, akaumba mbingu, akaumba nchi na akaumba kila kitu. Lakini kwa Adam hakukuonekana msaidizi wa kumfaa. Though kulikuwa na simba na ndovu na wanyama wengi. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaangalia chochote alichokifanya, akaona ni kilikuwa kizuri na kilikuwa kinafaa. Na hapo akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Hasman alitoka huko Kisumu, Homa Bay, akatoka mbali, akapitia Eldoret, akafika Nairobi, akafika Machakos, akakuja kuland Kisau. Hebu tumpigie makofi Hasman, Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alisema ya kwamba atamfanyisia msaidizi anayemfaa. Na kwetu sisi kama watu wa Mungu, kulingana na neno la Mungu, tunaona Miriam anafaa Hasman. Ama mnaona aje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the book of Proverbs chapter 1, nataka tuendelee na kukunywa maji tukisoma, tukiangalia theme ya hawa watoto wetu. Hebu nisomee huo mstari. Nitawasomea. Proverbs, Mithali chapter 31 verse 10. Kuna mstari ambao wametuandikia hapo tusome. Neno la Mungu linasema ya kwamba mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendee mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mithali, Biblia inazungumzia juu ya mwanamke mwema. Tumekuja katika hii hafla kwa sababu watoto wetu waliweza kuungana, Miriam na Hasman wakawa mume na mke. Na Biblia inatufunza jinsi vile mume na mke wanavyopaswa kuishi, wanapopaswa kuishi na kukaa na kuwa na matendo katika ndoa yao. Na katika hiki kitabu cha Mithali, Biblia inasema ya kwamba ni nani awezaye kumwona mwanamke mwema? Na Biblia ikasema ya kwamba huo mstari wa 10 tumeusoma, inasema ya kwamba who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. Biblia inasema ya kwamba kima chake chapita cha marijani. Hiyo inamaanisha ya kwamba mwanamke katika hiki kifungu kinatufunza kuwa mwanamke mwema na mwanamke mwenye hekima. Na Biblia inatufunza ya kwamba kuwa mwanamke mwenye hekima ni jambo la maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikisoma mstari mwingine nikaona ya kwamba Biblia ikisema ya kwamba heri mwanaume akae katika dari ya nyumba, heri kuishi katika dari ya nyumba kuliko kuishi na mwanamke.
Mwanamke mkorofi katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo msichana wetu ulioleka huko mbali na ukaingia katika hiyo familia na jamii tofauti na jamii ya huku, na kuhimiza kama mtu wa Mungu ukakae vyema, ukakae kama mwanamke aliye na hekima, ukasome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu, Miriam, imetuambia ya kwamba mwanamke mwenye hekima, haleluya, mwanamke mwenye hekima, mwanamke ni wa maana sana hata katika maisha ya mume wake. Biblia hapo ikasema ya kwamba tena ni mtanivumilia tu tuangalie juu ninatumia simu. Tasoma huo mstari ambao uko hapo mbele, verse 11. Inasema ya kwamba humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Miriam, nakuhimiza siku ya leo kwa sababu uliolewa huku na umeoleka sasa traditionally Kikamba umeoleka, hata saa hii ukikufa utazikwa wapi? Utazikwa Homa Bay. Ukalinde huyo mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji na nimekuwa nikiombea watu wengi sana. Pastor, niombee, Mungu anisaidie nije nikapata mume. Lakini ukiingia katika hiyo ndoa mambo inakuwa si yale na si yale matarajio tulikuwa tukitarajia. Tumeshuhudia harusi nyingi za gharama kubwa, lakini wanapoingia katika ile ndoa inawashinda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosa mwanamke, kukosa hekima. Msichana wetu tunakuombea ukakuwe na hekima na ukatende mema. Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huharibu nyumba yake mwenyewe, na hapo inaongezea kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So enda ukajenge boma yako, ukajenge ndoa yako, na Mungu atakubariki sana. Asman, tunakupenda na kwa hii jamii tunakukaribisha sana, vile uliweza kukaribishwa, ukalinde msichana wetu, ukawa mwanamume mvumilivu, hata ukiona mambo mkaweke Mungu kwanza na ndoa yenu itaweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapo si mlikuwa mkiimba hapa mkicheza, mkiokota pesa pole pole. So you should be patient. Mungu aongee. Praise God. So tutasoma neno la Mungu tena, ndio mstari wetu wa mwisho. In the book of Psalm chapter 1 or Song 128. Biblia inasema ya kwamba heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuhimiza juu ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ukiteremkia katika hiyo mistari inayofuatia, Biblia inaongelelea juu ya uzuri wa kumcha Bwana, the benefits. Mtu anayemcha Mungu, uzuri atakaoupata katika ile hali ya kumcha Mungu. Inasema ya kwamba mkeo atakuwa kama nini? Inasema ya kwamba mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Praise God. Ukipanda mzabibu na ukose kuzaa, utaukata. Biblia inasema ya kwamba mkeo atakuwa kama mtu anayeleta faida katika boma. Hatakuwa mtu wa kuharibu, kwa sababu wewe ni mtu mcha Mungu. Na hapo inasema ya kwamba the wife shall be as a fruitful vine by the sides of thy house, thy children like olive plants around about thy table. Wanao kama miche ya mizaituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba tukikaa hali ya kumcha Mungu, hali ya kumcha Mungu katika hatua zetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu, tutabarikiwa katika ndoa zetu, tutabarikiwa katika nyumba zetu, tutabarikiwa Katika kazi zetu, na Mungu atatubariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kutunenea jioni ya leo. Umekuwa Mungu mwema na Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kutuma neno lako siku ya leo. Neno lako, Biblia inasema ya kwamba neno lako halitatoka katika kinywa cha mtumishi wako bure Bwana, bali litatimiza makusudi yako, mfalme wa ajabu. Naomba ili neno likawe na likazae na likawe na matunda katika ndoa ambazo ziko katika hafla ya siku ya leo Bwana. Na bariki hawa watoto wetu wanaporudi, wanapoendelea na maisha yao, wanapoendelea katika ndoa yao, ukawabariki Bwana. Naomba ukabariki ndoa yao na ukaisimamishe, ukabariki kazi za mikono yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, zidi na kututendea Bwana, hata tutakapokuwa tukiingia katika kipindi cha matoleo cha kubariki hawa watoto wetu. Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nasi na utuongoze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Makofi kwa pastor, makofi mazuri kwa pastor. Simumpigie makofi mazuri sana. Ameniambia kitu mzuri. Ameniambia amewapenda sana, mumemsikiza vizuri. Kuna mtu hapa ananisukuma sukuma na hii microphone. Introduce yourself before I chase you closer.
Can't chase someone who is owner of where you are.
Let me sit down.
Okay. Asante sana.
Uniamsha na pesa.
So umesema nijiintroduce.
Introduce yourself, tell us who are you, uniamsha na pesa.
Ino sema noni mukethi kana ina ya kwanza. Mwasio. Nitawaambia jina yangu kwanza baadaye, lakini kwanza wacha niongee Kigiriki na hao watu wetu. Haya, newa nitambulishe ninyo na nenda kuitambulisha ninye. Ayo Jane. Jane. Simama, nyamaza, nyamaza, mimi najua chenye nafanya. Jane. Jane Demba. Sikiza, sikiza najua. Ukawambe.
Jane Demba.
Jane Hans, tukatini ngwele. Ukabambe, ukabambe, haraka haraka, time, time, time. Jane mom, Jane mom, Jane mom, haraka.
Ambe kana na moko.
Na muite time. Jane mom, Jane Demba, Jane Hans.
And Jane Jane.
Haraka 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 hapa na mundu apita hizo kuna visa kwanza mbele. Leo nini ndio tusiwa? Ona pia ndio matambiziba. Kuna watu wanijua hata hapa nyumbani.
Takwa.
Faster, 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 faster.
Jane Jane.
Haraka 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 haraka. Kauli ndio. Mwe mwe free kumbira mudamo.
Nikase
Mume da baya. Ngoka ba. Aka kambikija ba.
nikia changai.
Lakini ndio ba.
Nikidonyo changai.
So, pauni ba mudamo. Mungu ne makofi. Mimi na ndio. Haya, kwa upande huu mwingine kwa majina naitwa Jeremiah Muthama Onesmus ama Jeremy ukipenda. Na Homa Bay si mbali, mimi najua Homa Bay. Ukifika Rongo unaingia Homa Bay. Kwa hiyo msidhani mtaenda kutesa msichana wenu mkidhani hamjui mahali mmempeleka, tunapajua. Asante.
Yes, thank you. Hii mzigo nataka upatie wenyewe. Na sitakuambia ni akina nani. Nataka unisaidie hapo.
Haya. Ninde manenga malama kova.
Obani.
So naomba la mvua iliisha, naomba mkuje hapa tena hapa mbele hapa. Vile mlikuwa wanne hapa na mtajibebea viti sasa.
Oh yes. Sasa wamekuwa wenyeji.
Hakuna mtu atabebea viti, mtajibebea viti hapa. Na ni haraka haraka. Dakika 2 faini inatoka.
Wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wabina mzee ukila hivi.
Wapija.
Miriam.
Wethokia we andike mwana.
Anakabila mwende.
Iwe. Kaka buti ka munge. We.
Kutenda mekiane mala.
Tunataka waekane maua na sio kuwekana kama miti.
Huyu atakuja kuweka huyu.
Yes.
Na huyu ataweka huyu na mtakutania hapa katikati. Na karibu songa.
What? Wacha nikae katikati. Yes.
DJ.
1 2. DJ, twende kazi. Weka hiyo bahati. Na tafadhali mimi najua watu wa Western hawatusupport.
Na hiyo flower usiwe wanashika hivyo, si ya bure. Pesa.
Pesa, pesa.
Ukimweka pesa, akikuweka pesa.
Pesa.
Ndio sasa tuanze DJ. Ni 1,000. Kila mtu 1,000.
Tafadhali usijaribu kuenda, tuko karibu kumaliza. Twende.
Kwa slow motion.
Ariambo.
Are you coming home back to ride with me?
Tunaweza ya Kijaluo.
Is your love so strong to die for me? Take my hand and promise to take the lead.
Haya, twende. Wadina, kwa
Want to see you smiling, girl, can't you see?
Twende, twende. Wewe imba la kikwenu, na wewe imba la kikwenu. Hey, makofi, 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 makofi. Hey, chapa makofi jamani. Ay, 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 ay. Huyu anasielewa promo jamani. Makofi jamani. Hey, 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 hey. Twende, twende. Hey, makofi jamani, makofi.
Tunataka pesa sasa.
Pesa, pesa.
Hata cheki inakubalika bwana. Cheki, cheki, valid cheki. Naona kuna cheki, cheki, yeah. Cheki, utuandikie cheki pia.
Twende.
Are you coming home back to ride with me? Is your love so strong to die for me?
Huko ni slow motion, eh? Wakati tunaendanga mbio ile.
Take my hand and promise to take the lead. Want to see you smiling, girl, can't you see? Baby,
Tobias, Tobias na bibi yake. Tobias. Tobias.
Na tuharakishe tafadhali, tafadhali juu ya time.
Tobias.
Tunataka tu release mapema mrudi Migori. Tuharakishe tafadhali. Time.
Wewe, hapa hapa hapa.
Pesa, wamepeana pesa.
Mark, Mark sasa. Mark.
Pesa pia mkidance.
Pesa kwa mkono.
Pesa kwa mkono, pesa kwa mkono, pesa kwa mkono. Siku dance sasa, ya kwa street. Hapa katikati tupatane hapa. Pesa ikiwa kwa mkono.
Inabidi uangalie.
Ina
Yes.
na bahati tena. Ariambo. Are you coming home back to ride with me? Is your love so strong to die for me? Take my hand and promise to take the lead. Want to see
Pesa hapa. Wengine haraka haraka.
Rose, Rose, Rose.
Rose nani?
Rose Kaango. Titus.
Rose, Titus, ukishika pesa kwa mkono. Hiyo weka kwake.
Mapi makofi yao jamaneni.
Hii unaweka yeye hapa yako.
We, ngoja bwana.
Ngoja, ngoja. Hiyo ndio yako, hii ndio yako. Sasa wewe utatoa hii yako uweke yeye. Na wewe utoe yake uweke yeye. Alafu mkamatie pesa. Sawa sawa basi.
Yes.
Asante sana DJ.
We, DJ.
Haya, itabidi tuanze tena. Makofi, makofi, makofi.
Ngoja, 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 hii imewaka moto.
Makofi, makofi.
Imewaka nini?
Moto.
We.
Unataka warudie yani?
Hapana.
Unataka aje?
Nataka watolewe kwa hii uwanja na 50-50.
Wakuje, wakuje, wakuje. Hao ndio wamebaba.
Mtoe hawa watu na uwanja na 50-50.
Haya, leteni pesa, pesa.
Hey.
Asante sana.
Yeah.
Mweke yenu alafu mkae. Hapa tumeandikiwa check.
Yes. Yes.
Check, hata mnaiona.
Hey.
Nani wengine wa kwenu wameandika check? Ndio hiyo, inatoka, ndio hiyo.
Ah, wewe.
Ndio hiyo.
Asi, asi.
Ametoa moja, check. Hiyo ingine ni baadaye. Sawa? Makofi, makofi kila mtu, makofi.
Sawa.
Sawa.
Nimepewa a special request. A special what? A special what? Jeremy and Jane. Jeremy and Jane. Special request. Ha! Ha! Okay.
Na bahati tena.
Ready?
Are you coming home back to ride with me? Is your love so strong to die for me? Take my hand and promise to take the lead.
Ready?
Want to see you smiling, girl, can't you see? Baby,
Time. Pesa hapa.
Pesa kwa mkono.
Ati nini? Pesa utasi. Sasa niambia ni mnataka aje? Mnataka kutoa pesa ama mnataka kuimba?
Kwanza wanakaa pesa.
Ati uchange wimbo. Haya. Huyu mtu wa Valentine amesema uchange wimbo ama akuje hapo. Tamwire na hinya.
Bora wako na pesa.
We ekira ro Alois Kim mayande malululu. We mwathie kũ?
Ngoja tukuje. Wimbo iendelee.
Oh, wameendea pesa kwa gari. Hawa hapana mchezo. Hawa. Na ukitaka mzuri peana ule unajua hajapata mtu. Huyu ana vile anakaa. Huyu anakulaga mpaka sapa.
Inaonekana wanawananga wenyewe, wacha wakatafutane huko wenyewe.
Huko kwa nimekupea sekunde ngapi? 6 na moja imeisha.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni marafiki wa Miriam.
Yes.
Ama Wavinya.
Wavinya.
Tunafanya kazi na yeye.
Nyinyi ndio mnakatianga watu maji.
Mjini wa Nairobi.
Nasema nyinyi ndio mnakatianga watu maji.
Water. Sisi ndio kukatia watu maji huko.
Good, good.
Wasipolipa. Sasa tumekuja tukiwa vile mnatuona, hatuko wachache, tuko wengi. Sasa tunaomba tu mtuhurumie vile tulivyo.
Yes.
Na wakati tutawahitaji hapa mkuje. Juu sisi tumekuja kuwatembelea. Mjitayarishe.
Wingi wenu.
Kila mtu aje ajisemee jina.
Jina peke yake.
Peke yake.
Mimi naitwa Amos, tunafanya na Wavinya, she is my best friend actually. Aliangukia kumchukua. Lakini tutasema hii.
Ulikuwa umemumulika? Oh.
Nimewaambia, nimewaambia tu. Nimewaambia.
Wewe uliingiaje kwa hii kampuni wewe?
Actually nimechukua ule mmesema sijui hajachukuliwa. Mmesema hana mtu lakini mtu wako. Kwa hivyo she is the one.
Kazi ni kuchukuana.
Kaa karibu na mtu wako.
Kwa hivyo
Atabebwa.
Endelea.
Kwa majina naitwa Irene Kirote.
Victor Ochieng. Coaches Kuya.
Kuya kote.
Edward Musyoki.
Musyoki Edu.
Unanijua Miriam Wavinya.
Nituko na pinya. Twende twende.
Judy Njoki.
Twende twendete.
Francis Keroba.
Huyo anakaa kukatia watu maji.
Haya, nataka uinue mikono yako vizuri. Inua mikono vizuri. Uko nyuma yangu. Inua mikono mzuri. Wewe best couple nakuona. Unainua mguu. Inua mikono mzuri. Mzuri.
Kabisa.
Nataka tupige makofi. 1, 2, 3. Wewe 1 2 3. Ah, si bo wewe. Ile ya Moi. Nataka tupige 5. Haya, 1 2 3 1.
Na kamba yake. Si Mungu awabariki sana. Lete. Bwana awabariki sana. Wameleta shilingi 250. Mungu awabariki sana. Yes. Asante, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wameleta 250 shillings. God bless you so much. Yes. Wameleta karibuni, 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 karibuni.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana,
Kitavi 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 muno kila mundu mwena kila mundu mwe wangene moke moke moke.
Kitapi.
Jerusalema
Watu wote amkeni mpaka pasta. Nasikia watu wote.
ilondoloze, uhambe nami.
Hata Kisaima, Kisaima. DJ, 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 DJ. Haya.
DJ tena kaa Kikamba mwa. Hauna ya Kikamba? Hawa ni wazazi bwana wewe.
Hawa ni wale watu wamekolea.
Hawa ndio wamewapea wasichana.
Penda. Umbwa nyinyi. Penda. Haya. DJ. Mungu awabariki sana kwa kukuja. Amen. Si tuko pamoja? Kusudi letu ni pesa, hawa watu waanze maisha mazuri. Leteni hapa.
Ngoja, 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 subiri, subiri na hivyo. Subiri.
Pepe.
Haya, haya, haya. Hawa ndio wenye msichana sasa. Wacha sasa wale ule.
Hey. Sasa
Hawa ndio wamepeana msichana, hawa ndio wamepeana authority ya msichana aende, hao ndio wenye boma wote kwa jumla.
Wanataka kukohoa, koho koho.
Sasa wameniambia wao wapeanangi pesa kienyeji kama nyinyi, kama nyinyi, kama nyinyi. Sasa wameniambia wanataka kutoa pesa kama pesa. So naomba tusikizane.
Yes, yes.
Sasa nataka wakuje pesa. Wameniambia watatoa kila mtu moja moja, kila ako nayo. Ni kweli?
Kila mtu kivyake.
Ni kweli?
Sawa, lete mali.
Wao wameniambia wako na pesa zao zote pamoja, si ndio?
Na wanataja.
Sio? Mimi naambia na sisi zote pamoja. Zetu tutasema, si ni kweli? Ndio wajue tunatoanga. Tunakuanga, si ni kweli? Waje hivyo yenu ya Luto hatukutangaza, hii tunatangaza yetu.
Yes.
Sisi ndio wenye huku.
1 2 3.
Sawa? Haya. Haya, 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 haya. Hapa niko na pesa, pesa.
Wacha nikushikia maiki.
Sikia mic sasa.
What's up?
Watu wa Migori. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja DJ, DJ, DJ.
Ngoja, ngoja DJ, hata afadhali mchelewe. Lazima hawa watambulike, hawa, hawa.
Ai, hey.
Hawa. Ndio mjue mtapewa msichana na mrudi msindikishwe, na mkileta nyoko nyoko tunakujia huo msichana pia.
Mzae kwamba ameamulia mbaya mbaya.
Ama ni aje? Sasa wacha msikize. Hii ndio Kitavi, Kisoima, yote iko hapa. Boma, boma.
Hawa ndio wanasemaga who will be the next governor of Makueni.
Ndio hiyo.
Hawa ndio deep state.
Hawa sasa hawa. Ndio, na ndio by the way watasema kama Raila atakuwa president.
Hawa.
Wacha hivyo mnaona mnakaa hapo.
Lakini wanasema ni Ruto.
Wakisema ni Raila, wakisema ni Kalonzo, hao ndio wataamua hawa.
Wanasema Ruto nitted.
Hapana, wacha kwanza, wacha wale, wacha, wacha.
Haya. 1 2 3, twende.
Haya, sasa
Mimi nashika mic na mimi nahesabu, ule nawekelea. Moja, twende. Moja. Makofi.
makofi.
Moja. Mbili. Tuimba hivyo.
Pesa.
Pesa, pesa.
Pesa.
Imba hivyo.
Unaona aje?
Pesa, pesa.
Pesa. Pesa. Unaona aje? Unajionea? Unajionea? Pesa. Pesa. Asante sana. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Pesa, pesa.
Hapa wazi mumunopio.
Pesa, pesa.
Amini wazi mumunopio.
Pesa, pesa.
Wazi mumunopio.
Pesa, pesa, odas.
Wazi mumunopio. Wazi mumunopio.
Pesa, pesa, odas.
Wazi mumunopio. Wazi mumunopio. Wazi mumunopio.
Pesa, pesa, odas.
Wazi mumunopio. Wazi mumunopio.
Pesa, pesa, odas.
Leta pesa, wazi mumunopio.
Pesa, pesa. Hapa, yes, Madam Honorable.
1.5 minutes.
Okay, kwa mashemeji tuko na zawadi kwa msichana wetu kama dadake. Kwa hivyo wakati mnamtembelea, mtakuwa mkifika kwa ile nyumba, mtakuwa na kitu chema cha kufurahia mkifika pale. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka kumzawadia hii kama familia yangu, tumeona tumletee hii zawadi.
Haya, leta microphone yangu. Wewe cameraman.
Haya, wamama no.
Wazazi
Wazazi wa msichana mendao nena kipeo ama kiheo, kipawa, zawadi.
wanataka kupeana zawadi na waongee mema kwa msichana wao.
Simupigie makofi, ni warembo sana. Yeah.
Tukilio mia, tukilio mia, tukaribu kumaliza, karibu.
Haya, wazazi, wazazi, wazazi.
Munena kana tumwikie pesa. Haya, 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 sasa amesema wanataka kuweka pesa MC.
Haya, pesa.
Wanataka kuleta pesa. Mbona kuna watu wa Ukambani ni wakarimu, watu wa Migori?
Watu haki ya watu na Mungu hawa.
Unaona, si wasichana peke yao wanawapea mpaka pesa.
Ningekuwa natafuta wa kuoa, ningekuja huku.
Pesa. Pesa otash.
Pesa otas, otas.
Otash.
Asante. Ah, nenda siwo ile nzeo.
Yeah.
Nene Kikamba, nena Kikamba.
Ne.
Sitazungumza Kikamba, nitasema lugha ile wanaelewa nayo.
Haya mami.
Tunashukuru sana kwa vile mmekuja na mtoto wetu.
Ongea na wasi. Yes.
Tunasema asante na tumemsindikisha na hii fedha aende akaijenga boma yake na mume na wazazi.
Asante. Fedha.
Hiki ni kikundi cha maombi.
Elfu elfu
Ngoja kidogo. Hapa kuko na dhahabu.
moja,
Hapa kuko na fedha.
mbili, makofi.
Hapa kuko na silver. Ina silver zote. Silver inaitwaje? Dhahabu, fedha na silver. Zote ziko hapa.
Ndio hiyo.
Twende sindikiza mami.
Wale wapishi walisema huyu msichana wetu tumechomeka na moto, hatukuchomeka, tukapika chakula, watu wakakula, lazima tumpatie kakitu.
Yes. Na moshi. Aha. Safi.
Sasa ndio hii.
Twende kazi. Pesa yote.
Asante, simpige makofi.
Walichomeka lakini hawakuchomeka. Twende kazi. Mwingine.
Kundi hii ya maombi anazungumza na 200 na mimi na 50.
Yes. 200 na 50.
Asante sana.
Pesa. Twende.
Juzi wa Kilonzo asante sana.
Pia Swaglondo pa pesa. Ya huyu ni mtoto. Hey, twende kazi.
Haya sawa, imefika hapo.
Yangu imeishia hapo. Sijui kesho nitaongea nini.
Sasa Miriam na Asman tuko na zawadi hapa tumepewa na Victoria Mwende.
Hii ni pesa umefanya nini?
Yeye ni msichana wangu wa kwanza, na pia hata yeye ameonekana huko pande ya Siaya Game, na amesema anakusindikisha na hiyo mkutane na huko huko,
Yaani kazi yetu ni kupeana wasichana huko kwenu tu, kwenu tu, kwenu tu, kwenu tu na hamuleti kitu.
mkutane na huko.
Next time hatutawahurumia.
Amesema mkutane na huko huko mkinunua samaki sokoni.
Umesikia zile CCTV camera niliwaambia? CCTV camera. Wajaribu wa mess na yeye.
Okay.
Kuna CCTV camera huko.
Sawa. Niko na kijana mwingine anaitwa Ian na amenituma akasema niweke hii pesa hapa wao wameninunulia
What? 1000, 1000.
Miriam ni kazini yangu, nimeamua.
Yes.
Yes. Pesa. Enda mwaga pale.
Pesa utaki.
21.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Janet Mutinda kutoka huko chini kunaitwa Chaluma, na mimi ni cousin ya hawa wazazi.
Wapi kwa kuja? Kwa hivyo wewe ni wantia hawa.
Mimi ni auntie ya hawa, nakuja tu kuwabariki na hii kazawadi.
Ngesi. Asante.
Asante. Weka hapa makofi kwao.
Sawa, niko na zawadi hapa kutoka kwa kazini wangu.
Yes.
Huyu ni mmoja na kuna wengine wanaume.
Yes.
Mmoja anaitwa Jonathan Mwambi, 1000
Yes, 1000.
Makofi.
through M-Pesa.
Aha.
Mwingine anaitwa Steven Kioko Mwambi through M-Pesa 500.
Aha. Aha. 1500 kwa mzee. Na dadi mimi nimekupenda. Yes, Maito.
Nina pesa hapa
Pesa wewe.
ya Miriam kutoka huko nimetoka Makueni.
Makueni.
Lete ba pesa.
Akatoa shilingi
2000 ta.
2000 kutoka kwa ngo ya Miriam.
Na anasindikisha.
Anaitwa nani? Daudi. Ama wango wote. Daudi ametoa 2000. Makofi kwa Daudi.
Daudi na Jonathani, twende kazi. Anasindikiza na 500, twende kazi.
Hii ni watu wengine alitoa hii.
Kamera, kamera huko.
Wanaitwa nani hao watu?
Otas.
Marafiki. Marafiki.
Otas mwaga huko.
Haya, twende kazi nyingine mama.
Hapa kuna chondo.
Vyondo vyondo.
Akaenda huko Homa Bay.
Yes.
Akapepea mama yake.
Yes. Yes.
Chakula, mandizi, Samaki, Na hii chondo.
samaki na otas. Otas. Sema otas.
Otas. Otas. Karibia hapa, karibia.
Otas, otas. Hey, suinama mzuri. Kamera uko wapi? Sisi hapa ya, sisi hapa ndio wa Musyi FM. Wewe. Twende kazi. Haya.
Ukifika huko,
wapi msaidizi? Naona vile. Kuja chukua pesa hii yako hii.
Atachukua kipakio, apakie huko nje.
Aha.
Haya, akimefunga hiyo leso.
Akifunga kwa sababu ya pumbi. Yes.
Wapi msimamizi wake?
Ndio nyuma yake.
Haya. Hiyo ni zawadi na yako.
Twende kazi.
Mmeona venye tunapenda msichana wetu eh? Jaribini muende mcheze na yeye.
Hata sisi tunapenda kijana wetu.
Kama mnapenda si mungekaa na yeye.
Unapenda mandizi.
Yes. Muthokoi.
Kijana mwenye hana kitu anapendwa tu na mama yake.
Ke.
Mama yake. Kwa hiyo msituletee.
Sisi pande hii, angalia pale kwa sababu ya Ramogi jioni. Ukiletewa na Trevor Ombija. Twende kazi. Haya, hii nyingine.
Ya mama yake.
Mama ya Oka.
Mama ya msichana, mother in law.
Mother in law.
Mother in law wapi? Mother in law kuja upewe kiondo. Kuja. Huku umebarikiwa. Ukifika huku na wewe pia unakuja na hiyo kitu. Na hiyo kiondo ikiwa umebeba kitu. Huku watu hawakujangi bure. Huku msijaribu kuja bure tena next time. Hii kiondo ukipewa unaleta mali, unaleta vitu.
Haya, pewa kiondo ndio kiondo.
Kiondo ndio hiyo.
Utakuja huku kwangu. Unasikia chondo nguvu. Nzito. Hii, utakuja na hii.
Hebu mwambie inabeba samaki ngapi?
Na hii inabeba samaki 100.
kama 100, 100. Next time utuletee samaki na hiyo kiondo. Samaki karibu 100.
Omena na otasi.
Hapana, hataki omena. Samaki bwana.
Umbwa nyinyi toka hapa. Kwenda.
Makofi, makofi.
Makofi kwao.
Makofi. Asante. Karibu.
Yes. Haya. Kama uko na kipawa, ketini, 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 ketini. Kama uko na kipawa hapo simama. Kama uko na zawadi simama.
Tunafunga, tunamalizia.
Kama uko na zawadi simama.
Tunamalizia sasa, time imeisha.
Kama uko na zawadi simama. Kama uko na zawadi simama.
Tunamalizia.
Amkeni tuombe. Amkeni tuombe.
Wacha.
Nauliza
Mwenye hajatoa kitu
pesa tatu hapa. Ruthu, ndokwetwa ba?
Mwenye hajakuja kitu amebakisha.
Pesa. Ruthu ndokwetwa. Ruthu we, Ruthu we, pamoja na Naomi, Ruthu we, amefanya kazi nzuri.
Tunamalizia juu ya time.
Taenda huko Meru, utatafuta utavalisha hiyo
Meru.
Mother in law.
mother in law hiyo
Mother in law.
Na mfunge vizuri hivyo.
Ukifagia huko nje.
Nawaambia huyu jamaa tunamngoja. Ameona venye tunakuanga huku.
Amesikia.
Mwambie huku wasikuje hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Akuja akiwa amejipanga.
Asante.
Boss, umesikia?
Simameni kwa heshima za Mungu.
Sisi hatupangwingwi.
Atupangani.
Hatupangwingwi.
Ngwi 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 ngwi.
Hatupangwingwi.
Haya, simameni tuombe. Simameni tuombe. Jane Mutua. Wapi Jane Mutua?
Tunatoa vote of thanks.
Jane Mutua, vote of thanks. Haya, ni women rep sasa, si county. Oka ba.
Sura basi.
Oka baba kuwe nakwa. Oka ba.
Oyasiata.
Niasiai.
Kwa
Sitima sisiathela.
Iko sawa?
Okay, ni sawa tu, niko na sauti.
Iko sawa, iko sawa.
Haya, karibu.
Nataka kushukuru sana. Kwanza wacha niseme majina yangu, naitwa Jane Mutua.
Kwata kanyamu kaina ba.
Mimi ni auntie ya Miriam.
Na nimezaliwa mahali hapa, iko nyumbani na ile simba, mliona simba hapa. Ni mimi ndiye mtoto wa mwisho wa simba.
Masiarati.
Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu kwanza, ni kwa sababu ametuwezesha kuwa na hii sherehe.
Asante. Asante.
Mungu anatuambia ya kwamba katika kitabu ya sikumbuki, lakini anatuambia ya kwamba tukipanga tumpatie mipango. Sasa walipanga na wakapatia Mungu na amefanya kazi yake. Ninataka kushukuru Mungu sana. Ya pili, nataka kuwashukuru Miriam na Asman kwa kutupangia hii sherehe ya leo. Tumefurahi sana, tumeshukuru, tumekula, tumecheza, tumedance mpaka tunaenda kulala leo kama mtoto, si ni kweli? Yes. Na ya pili, nataka kuwashukuru wazazi wao vile wamewapatia baraka pande zote mbili ndio waweze kuwa pamoja na watuandalie hii sherehe. Ninashukuru sana wazazi wake. Ya tena mwingine nataka kushukuru ni nyinyi wote wa MC, bado wewe mwisho. Nataka kushukuru watu wa Mboma hii vile wametukaribisha mahali hapa. Tumeandaliwa chakula. Nataka kushukuru sana wapishi, chakula ilikuwa tamu sana, tumekula, tumeenjoy na kila mtu amefurahi, ameshiba. Kwa hivyo pokeeni shukrani zetu kwanza. Wapishi wote, Mungu awabariki tena na tena. Nataka kuwashukuru sana watu wote wa Homa Bay. Hivi nadi? Adhi maber. Onge wacha. Entie. Haya. Na washukuru sana kwa kupita milima na mabonde ndio muweze kuja mahali hapa. Huku ni Makueni, Makueni County, county number 17, ni 17 ama ni 16? 17. Na ninawashukuru sana, najua mmetoka mbali, nimekuwa Homa Bay, najua ni wapi tukiwa hapa. Na kwa hivyo ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, na mkirudi tena mrudi na safari njema, na Bwana awapatie neema, mfike salama na msalimiane huko kote, wale watu wanatujua huko, mseme mmetoka Makueni mahali mmepata watu wa upendo. Vile mnatuona hivi, sisi ni watu wa upendo, na mmeona vile tumecheza, mmeona vile tumefurahi, na ninahofia ya kwamba nyinyi pia mmefurahi na mmefurahia kuwa mahali hapa. Asanteni sana. Na kwa hivyo MC namshukuru sana, ananiangalia vibaya ati sijamtaja.
Yes.
Nataka kumshukuru sana kwa kazi njema umefanya, na wale wengine wote wale ambao wamefanya kazi yoyote ile ama ile nyingine, nataka kusema shukrani sana. Bwana awabariki sana, na tuzidi kuonana na kuwa pamoja. Barikiweni sana.
Amen. Amen. God bless you sana. Asanteni sana. Tufunge macho yetu na wale wako na kofia tutoe. Ni nafasi ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa milele, tunalihimidi jina lako takatifu. Twasema ni asante kwa sababu ya wema na rehema zako nyingi. Utukuzwe mfalme na uhimidiwe mtakatifu wa majeshi. Asante kwa sababu tulikuuliza ututangulie katika jambo hili mfalme, na Bwana umetusaidia tumelitamatisha. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Tunaomba Bwana wale tunaosafiri, tuomba heri njema katika barabara mfalme, utufunike na damu yako takatifu Bwana, hadi utufikishe makwetu, tutalitukuza na kulihimidi jina lako mfalme. Asante kwa sababu hakuna kama wewe. Utukuzwe Jehova na upewe sifa. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. May the grace be with us now and forevermore. Amen. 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 Tumemaliza, endeni nyumbani.
Baby, niruhusu tufanane, huku nikiamini one day utaniona. Baby, nikikuona nabanwa na haja. Baby, nakuwaga kitoto nganga. Tell me, nikipita kupa mawazo. Oh baby, kati na kutunuku mia mia. Kwa kichomi nikande, kwa moto baridi sigande, kama ruba nigande, tuwe wote. Ah, come baby, come